I have one that I bought some time ago. Na Mungu wangu akaniambia kwamba anza kujenga hapa. As we speak right now, I look at it like that and I just see my 7 million. Naona tu milioni zangu 7. Ndo hizi hapa. Sijawahi kuishi hapo, sijawahi kukanyaga hapo,
Na labda hutawahi ishi.
Na isitoshe, niko na caretaker mwenye namlipa.
Wealth creation is not just making income through a salary. That's not wealth creation. Wealth creation is acquiring asset or owning assets that generate income.
Not just owning assets, but assets that generate income.
That Income. Hizi zingine ni dead assets. Actually ni liability. Actually it's a liability. Hiyo yangu ninunua, it's a liability because it cost me money to maintain that house. And the simple definition of a liability, it is something that take money out of you.
I want you to talk to someone right now mwenye amenyongwa na deni.
Do you know why banks are this successful? Because they use 100% debt. Ile pesa wewe ukipeleka sahi, uchukue pesa uipeleke kwa bank yako. Immediately that is a debt to that bank. Ni deni. Kwao ni Ni deni.
Ni deni, yes. Umewapatia.
Umewapatia ni deni. But their deni is an asset because it generates income. Umewapelekea 1 million, wakaita ni deni, hii ni deni ya Alex na tutamlipa. But Kamau ama Mwatha anakuja anaikopa kesho at 20%. Sindio?
Yes.
So the 1 million inawapatia 200,000. By the time unakuja kuchukua 1 million, wako na mia zao ngapi?
Mbili.
Mbili.
Tell me about mortgage. A lot of young people also, hiyo pressure ya kuown nyumba imewafikisha mahali kwamba mtu, wacha niingie kwa hino nyumba na nianze kulipa mortgage.
The last time I checked, mortgage wasn't an English name. It is a Latin name, meaning engagement with death.
What's up, ladies and gentlemen, boys and girls? Welcome back. This is AMTV, and we are live right here at Panari Hotel on Mombasa Road. Eneo moja safi sana. Ukiwa Mombasa Road anytime, pop in. Alafu unakwenda pale katika restaurant moja pale chini inaitwa Black Gold and get yourself a nice cup of cappuccino. Ile cappuccino ukiletewa pale, wakikwambia kwamba ungependa chochote cha kusindikiza cappuccino yako, waambie wakupatie kitu kinakwenda kwa jina samosa za vegetables samosa. I love it. Lakini kama ni lunch time na unataka lunch time moja, unataka kula food ambao utaenjoy, waambie wakupatie coconut tilapia, alafu wakupatie ile mboga ya kienyeji na kuja na cream, alafu wakupatie na ugali aka sembe aka sima, na utaenjoy. Alright? Otherwise, leo katika show I've invited someone I just saw on social media na nikawa naangalia post zake zinanichoma roho. Post zake zinanichoma roho. Nikasema huyu mtu ananiongelea sana. Sema one day I'm gonna invite this guy into the studio tuweze kuongea naye, niweze kumsikia one on one. Because the lessons he gives on social media are lessons you need in life today. Nakwambia, I'm telling you. Kama uamini, kama hutaki zima. By the way, kama hutaki zima. Hii nayo mimi sitakubembeleza. By the way. But today I need you to take these lessons home and to start practicing. Kwa sababu mimi nimemfollow na kuna vitu vingi na blunder mingi nimefanya maishani, especially in terms of finances. One of the things that nimeona katika page yake, alikuwa anaongelea kuhusiana na dead capital. Kununua plot ambayo haina plot. Oh my goodness. I am telling you, as I sit here today, I have lost money. Niko na plot zenye hazinisaidii kwa hii dunia. Na si ati hazinisaidii leo, zimekuwa kwa miaka. And for all those years, nimekuwa nikijiuliza, hii ni nini? What did I do here? Why did I buy this? Why did I have to build this home? Hii nyumba nimeijengea nini? Hainisaidii. Dead capital. Dead capital. As I sit here, kuna tu mita zangu kadhaa nimewekelea mahali na hairudi.
Na haitarudi.
Oh my goodness. Mwatha wa Njoroge Ado Anyoba. Eh? Public speaker, leadership and governance expert. Welcome to the studio, my brother.
Asante sana, Alex.
Thank you so much for coming.
Nashukuru sana.
Asante kwa kuitia mwito. Na umesema na haitarudi.
Hairudi. Wewe utaenda utaiacha hapo hapo. Yes.
Mwatha, unajua unaniongelelea sana pale kwa Instagram yako na inaniuma sana.
Pia huwa najiongelea mimi, labda hujui hiyo. Na inaniuma zaidi kabla ikuume wewe.
Hebu songe karibu na microphone zaidi ama usongeze microphone karibu na wewe.
Inaniuma mimi zaidi.
Okay. Hii dead capital unaongelea, because a lot of Kenyans, Mwatha, believe in buying shamba, kaploti. Mtu anakuambia lazima nikuwe na kaploti mahali. I have to have something somewhere. So somebody will work very hard hapa na pale, ashike 1 2 1 2 kidogo kidogo, aambiwe mpaka unaweza kuchukua loan kwa bank, anachukua loan, anashika kaploti Kamulu, ashike kaploti Kitengela, ashike kaploti Athi River, yuko na kaploti pale Rongai. What is this dead capital you're talking about, my brother?
This is what I said. Na, ama hivi ndivyo nilikuwa nazungumzia.
Yes. Ndio.
Wewe ni Mkenya kama mimi.
Ndio.
Na tuna kitu huwa tunaita blueprint.
Ndio.
Ulipozaliwa kuna zile vitu uliambiwa huu ndio utajiri.
Ndio.
After umemaliza kusoma kwa bidii, upate kazi nzuri sana. Kitu cha kwanza, Alex, nunua gari. Ndio watu wakuone.
Kweli?
Ukishanunua gari, enda nyumbani, nunua shamba, jenga.
Ndio. Ndio. Kweli? Nyumbani unamaanisha ushago ama ushago?
Sasa ushago, ushago, ushago.
Ehe. So unasema kuna kitu ambacho tukizaliwa kama Mkenya.
Blueprint.
Blueprint.
Soma hivi.
Yes.
Fanya kazi hivi.
Kabisa.
Kwa mfano mimi niliambiwa soma kwa bidii.
Ndio.
Ukimaliza shule, tafuta kazi.
Ndio. Yes.
Ukimaliza kutafuta kazi, nunua gari.
Yes. Ndio.
Baada ya kununua gari, enda ushago.
Yes. Yeah.
Nunua nyumba. Whether uishi ama hauishi, wewe nunua nini?
Nyumba.
Nyumba.
Jenga. Ushago ni kujenga.
Good. Jenga nyumba.
Pale kwa shamba ya babako.
Hapo hapo.
Utafute mahali kwako pale kando ujenge nyumba yako.
Watu sasa ndio wakuone, wakusifu.
Yes.
Sasa pale ushago, watu wakitafuta mtu wa kupigia mfano.
Yes.
Kijana aliyefanikiwa zaidi ni huyu wa jirani ambaye alisoma, huja hapa akiwa anaendesha gari lake na amejenga Hapa.
Yes. Ndio. Ndio. nyumba yake hapa.
Bas.
Ay, mbona unaongelea Wakenya wengi?
That is a description.
Mwatha Njoroge, you're talking about a lot of us.
That is a description. Hata mimi ndio nilifanya vivyo hivyo.
Yes. Hiyo ndo maisha.
Nakumbuka mara ya kwanza nilinunua gari nilipomaliza shule.
Yes.
Bado nimeng'ang'ana hapa kwa street ya Nairobi, nimeng'ang'ana nikatafuta kagari.
Yeah. Yeah.
KBJ.
Yeah.
KBJ 947S.
KBJ 947S.
Yes.
Mwatha Njoroge ukachukua.
Nilipoenda nayo nyumbani, karibu mama azimie.
Yes.
Furaha, karaha, tukachinja kuku, mbuzi na kadhalika, kusherehekea.
Yes. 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 Na akatemea mate ile gari.
Bas.
Na akaombea, akaekelea mkono.
Kwa sababu yeye alijua kwamba nishakanyaga hatua za kijana Mkenya.
Yes. Kabisa. Yes.
Kijana sasa anaelewa biashara, ameelewa utajiri, na ashakuwa tajiri, na ni wa kupigiwa mfano.
Yes. Ndio. Yes. Wa kupigiwa mfano.
Bas, mimi nikaja hapa Nairobi nichape kazi.
Yes. Ndio.
Miaka michache iliyopita, na labda hapo ndio nilichokuwa nazungumzia.
Yes. Ndio.
Kwa sababu mambo haya sikuyafahamu kitambo sana.
Yes.
Nilianza kuyafahamu miaka 2 iliyopita.
Okay.
Baada ya kufanya makosa mengi sana katika biashara.
Yes.
Na mojawapo ya jambo ambalo mimi huniuma zaidi ni nyumba fulani niliyojenga ushago.
Yes. Yes. Yes.
Every time nikienda nyumbani huwa naona hilo jumba likifanyia hivi.
What the? Yeah.
Eh?
Ona, yani ona upumbavu wako. Nilifanya hivi.
Ulijenga nyumba yako. How many bedrooms?
3 bedroom.
3 bedroom.
Na nikajengea mama mzazi. Kwa sababu nilikuwa nimejiambia kabla nijenge kwangu mimi, nijenge mama.
Kweli.
So nilipata pesa mahali fulani. Nikaenda nikajenga nyumba ya mama. Wacha nikwambie, ilikaa kama yani sherehe kubwa. Ni kujengea mama.
Mama nyumba.
Mama nyumba ya kukaa. Lakini nikajiambia kwa sababu mimi mara kwa mara mimi huenda mahali pale. So nikajiambia venye mtu hujiambia nikienda ushago nitakuwa nikilala wapi, marafiki zangu tutapiga sherehe nao wapi, nikaangusha yangu hapo
kando.
Nikianzia
Ka 3 bedroom kako hapo.
Kakulala tu.
Very good.
But katika kama miaka 5 iliyopita hivi, hiyo nyumba nimelala mara moja.
5 years.
Yes, nimelala mara sasa mahali napoishi sasa hivi na mahali nilipojenga ni kama 40 minutes drive.
Really?
Hata nikienda ushago nikae na mama, tutatoka saa 6, toka saa 7, nitakuja kulala nyumbani.
Kwako, because it's 40 minutes only.
40 minutes only. Kabla hata alale namwambia, "Oh mama, nishafika." Lakini nilipokuwa nikijenga, I thought that was the best decision a man can do. Kujenga ushago.
Ushago.
But sasa wacha nianze kujiuliza.
Naam.
Hizi pesa kwa sababu ilinigharimu zaidi ya milioni 8, nyumba zote mbili.
Over 8 million.
Over 8 million Kenya shillings.
Umeweka hapo ushago.
Nimeweka hapo ushago. Nikaja kugundua kumbe kuna mahali kwingine mtu anaweza akaekeza nini? Pesa. Nikupe mfano mzuri.
Nipe.
Nikachukua milioni 3 nikajengea mama. Na mama akafurahi sana. Lakini cha muhimu ni kwamba kila mwezi sasa hivi mama yangu ashazeeka. Lazima nimtafutie ka kitu kila mwezi Yako kumweka chakula, mambo yake na kadhalika.
Kakumweka.
Lakini nilipogundua hizi milioni 3 ninge delay that decision ya kumjengea kwa miaka mingapi?
Yes, ya kujenga. Miwili.
3 pekee.
Mitatu.
Maximum 3 years. I have discovered, for instance, special funds. On average, utapata ile inayokupatia chini kabisa, maybe 20%. Utapata mara nyingine 30, 40, 50 ama up to 60%. Na nikiambia watu kunazo, hey, Mwatha, hiyo ni scam, but ukweli ni kwamba mambo hayo yapo. Special funds are there. So nikachukulia an average ya 30%. Kama nimeweka milioni ngapi?
3.
3. Kila mwaka hiyo ni 900.
900,000.
900,000 kila Mwaka.
Kila mwaka. Per year.
Per year.
900,000.
Yes.
On top of your 3 million.
Good. Si ndio?
Yes.
Miaka 3 ni 2.7.
2.7 million.
Si ndio? Hiyo si ni faida?
Yes.
Na niko na 3 million iko wapi?
Iko pale.
So ningegojea that decision with 3 years. Ningejengea mama na pesa, yani from profits. Si ndio?
Ndio.
Niangushe nyumba hapo. Alafu nikwambie mama, kwa sababu nakupenda sana. Hii account ya 3 million nakupatia wewe.
Pole pole unachuna tu.
Si ndio?
Ukiishi vizuri.
900 ukidivide by 12 is around 75,000 Kenya shillings.
Sasa hizi special nini unasema ni nini hizi?
Zipo, nitakuelezea tu.
Hai?
Nitakuelezea zipo. Kwa sababu
Hii Kenya, hii Nairobi?
Halali, fully regulated by Capital Markets Authority.
Really?
Yes, they are there. They are there.
Are you part and parcel of one of them?
Yes, Yes. You want me to tell you which one?
Hawajalipia ya matangazo.
Ah, bas.
Walipe, walipe kwanza.
So, This is what I was saying.
Walipe kwanza.
Had I delayed that decision with 3 years, ningejengea mama bila kurudi kwa mfuko. Nimwekele nyumba yake hapo ya milioni ngapi? 3.
3.
Na pale niko na account ya investment ya milioni ngapi?
3.
3. Sasa hebu imagine wewe mama yako akiwa ushago with a salary of 75,000 Kenya shillings Every month for the rest of her life.
every month. Of her
That is one. One of the most stupid decisions I ever made. Not because kujengea mama ni vibaya, but timing.
Timing.
Huwa najiuliza, what was I looking for? Kumfurahisha, nisifiwe, but I was following a blueprint.
Jengea, ushapata kazi, jengea mama.
Yes. Yes.
But ukweli ni kwamba which one, hata ukiulizwa which one is better, kumjengea mama kila mwezi umlishe, ama yeye ajilishe for the rest of her life?
Of course ajilishe.
For the rest of her life.
Ajishughulikie for the rest of her life. That is much better.
Sasa hii
Akijua kwamba hatakosa chakula Ama akitaka kwenda hospitali ataenda.
ever. Ever.
Kama ana madawa anatumia atapata. For the rest of her life.
Na nikwambia hizo pesa bado kwa sababu bili zake haziishi, hazimalizi 20,000. Hata hizi zingine extra mimi angekuwa akinipea tu. But I was foolish enough to rush because I wanted to do what other people are doing.
Yani unafuata ule mtindo wa maisha.
Ya maisha. The blueprint.
Vile ambavyo tumepangiwa. The blueprint.
The blueprint ya maisha.
This is how you will live as a man.
Good. Yangu sasa ndio wasi. Nikajenga hapo kando sasa ya mdosi sasa nyumba.
Yako sasa.
Yangu sasa.
Ya bosi.
Ya bosi.
Yes.
Milioni ngapi? 5 nimeangusha hapo.
5.
Kijumba wewe kwa kadri ya vile wamejenga jenga hapo kijumba kizuri tu, mtu ukiona hivi unasema huyu jamaa tajiri. Huyu jamaa ako sawa, lakini ni upuzi mtupu. Manake kwa miaka 5 nimekwambia sijalala zaidi ya mara 2 hapo. Miaka mingapi?
5.
5. So mimi huwa najiuliza, suppose I took that 5 million Kenya shillings, invested the same, hata kama sitaweka zote kwa special funds, niweke shares. Nimeona juzi one of the banks ikireport over 55% profit. Nikienda kwa special funds naweza pata at least 20% profit.
Yes.
Chukua tu hata 20%. 20% ya milioni 5, uko na 1 million nani? Yenye hauchoki, haikusumbui, haifanyi nini. Ile nyumba inaendelea kuzeeka, lazima ni maintain, ikikaa nipake rangi, nitafute mtu.
Kweli.
Na siwezi, mahali nilipojenga siwezi tafuta mtu aje atawasumbuana na mama.
It's true, huwezi kuwa na tenant pale. Ile ni boma la nyumbani.
Mwaka uliopita nilikuta mama amemwaga mahindi kule chini ati zikauke vizuri. Nyumba ya milioni 5 imemwagwa mahindi chini.
Mahindi yakauke vizuri.
Yakauke vizuri bila kunyeshewa.
Yes.
A investment worth 5 million Kenya shillings.
Sasa hii inamwagiwa mahindi.
Mahindi chini. If that is not dead, inazaa nini?
My name is Ian Elkington, and I've been trading the financial markets for over 6 years. The most common mistake I usually see with beginner traders is expectations. When you get involved with the financial markets, always align your expectations with reality. The most common myth I see with beginner traders in terms of forex trading is the misconception you need a lot of money to start trading. Yes, indeed, it is a numbers game, but for you to get started, you don't need crazy amounts of money. The ability to get up when you get down. That is what separates traders in the long run. It is all about discipline and consistency. Now, HFM goes the extra mile in terms of education. First and foremost, HFM will ensure that you understand the platform, you understand the risks that you're getting involved to, and what are the right steps for you to make as a trader when you get started. Take your time, do your due diligence. It always seems impossible until it is done. And my parting shot will be, this is one of the skills that will enable you become a better person in life. Yes, it is all about buying and selling, but how to understand how to buy and how to sell will be the most important lesson out of learning how to trade the financial markets.
All right, so Mwatha Njoroge.
Yes.
Expert wa leadership and governance. Are you today saying that a young man mwenye ameanza hustle yake hapa na pale, ameanza kupata hela yake hapa na pale, are you advising young people not to jenga ushago ama kuchukulia historia ya ushago na nyumba isikuwe first priority, ama basically what are you saying?
I'm saying this.
Yes.
Ukianza kupata, don't rush that decision. Don't.
Usikimbie.
Yes.
Hold.
Kenya hii tuna ugonjwa mbaya sana.
Okay. Ya mashindano.
Ya mashindano ni namba moja.
Yes.
Pili nitaita plotisis.
What is it called?
Plotitis. Every corner unataka kuwa na plot. Eh? Kona ile plot, kona ile ingine, na ni plot.
Hiyo ni ugonjwa.
Of course hiyo ni ugonjwa.
Na kuna watu wanasema hiyo ni utajiri.
Ah, wacha nikuelezee why I think ni ugonjwa pia. Ile labda ni my opinion, but this is how I see it. Unakuta mtu ashaanza kupata hela zake na ushakusanya plots every corner. Mara nyingine unaona kuna kampuni mpaka inakupandisha ndege, inakupeleka ati
Malindi kwenda kuangalia plot.
Na ni
Hata unajua unaniongelea sana wewe.
Sasa ndio hiyo sasa.
Yesu wangu,
Ukiona ukibebwa na ndege kupelekwa kuona plot, biashara sio plot. Biashara ni kubebwa na ndege. Otherwise ile shamba unaenda kuona haipo. Haipo.
But if you can allow me, if you can allow me, there's a time. Mungu wangu jamani. Hiyo kampuni ikasema, "Hey, hey, twende mkaone sasa plot za Malindi. Mwakideu ni nani? Mwakideu, tutakuweka kwa ndege mpaka Malindi." Nikasema this is my retirement plan. Hii sasa nataka nishike hii plot nipige fence. Alafu hapo naenda kujenga holiday homes. Mi mwenyewe na familia yangu tukitaka kwenda holiday tunakwenda Malindi.
Malindi.
And then pale nikawa na idea kwamba hiyo plot nitajenga nyumba yangu, but still nitaweka other homes for other people who want to come. Alafu nitaweka swimming pool pale, nitatengeneza bar and restaurant, alafu nitatengeneza na inaitwa nini ile playground, so that other families pia zinaweza kuwa zikikuja, inakuwa kama family destination Malindi. Mimi nikasema hii nayo nayo. Straight ndege mpaka Malindi. Nachukuliwa Malindi pale, there was a driver waiting for me na gari, it was a four wheel car, eh? Ile heshima bado, nilikuwa mtangazaji na heshima fulani. Nachukuliwa na ile four wheel car. So nikaanza, mimi nimezaliwa Mombasa, nimezaliwa Mombasa, nimelelewa Mombasa, I know Mombasa nje ndani, pwani yani. Mimi ni mpwani. So tukaanza kwenda. Nasema jamani, si sasa tunatoka Malindi? Sasa tena hatuko Malindi. Hapa sasa hatuko Malindi jamani.
Hamuko Malindi tena.
Tunaenda wapi tena? So tukaenda mpaka eneo linaitwa Marereni. So kufika Marereni haitoshi. Sasa tukatoka kwa kitu inaitwa lami, tukaingia kwa kitu inaitwa murram.
Murram.
Wacha safari sasa ndo ianze kwenye murram.
Mkaenda.
Tulienda.
Dunia haishi.
MWATHA NJOROGE.
Dunia haishi.
Dunia. Mahali nilifikishwa nikaambiwa sasa hapa ndo unaweza kupata 1 acre. Na mimi nikamwambia Mungu wa Isaka, Yakobo na Abrahamu ambaye nampenda, mimi ni Mkristo, nimelelewa Kikristo maisha yangu yote. Kristo, katika maisha ambayo umeniruhusu kuishi kwa hii dunia, nakuomba tena usiwahi kunileta hapa. Hapa mahali katika haya maisha umeniruhusu, Usiwahi Kristo.
Usiwahi.
Na nikamwomba kabisa, nikamwambia Mungu wangu nakuamini, usiwahi tena kunileta hapa mahali nimekaa. Sitaki kupaona hata pakikuwa kama London tena. Don't ever bring me back here. And that's how we drove back all the way to Malindi. A long distance.
That is how God saved you.
And I said never again.
Never.
And I said these people wakuniambia huku kuna shamba Malindi, Diani, wapi wapi. Nasema Wapi?
Na unajua wewe ni moja, Wewe ni mmoja kati ya wale 100. Na ndio nimekwambia kubebwa na ndege. Hiyo ndio biashara.
Ndio biashara.
Ile ya shamba sio hiyo ushachezwa. You rigged even before you start the game. Because hii game, rather money, this money is a game. And before you start that, wakati ulipobebwa na ndege, game ilishia wapi? Hapo.
Kwa ndege.
Wewe niulize, uliposhuka hapo, unauziwa mambo machache, unaambiwa hii shamba kwa mfano liko na title, siku moja maji itakuja, kutakuwa na barabara na stima. That is like 50 or 30 years to come. Umewekelea your 100,000 hapo kwa mfano kwa eka moja labda.
100,000.
100,000. Wewe unaona bei ya 100,000, unaona, "Ah, hii iko sawa." But ukikaa chini ujiulize, what is return on investment? 100,000 for the next 30 or 50 years itakuzalia shilingi 5,000.
Ina appreciate nini? Kama wewe ulienda ukakosa kuchukua, ina appreciate nini?
Ay, na nikajiambia sitawahi. Hata walinipatia bure, wakaniambia, "Mwakideu, you have 1 acre already here, uko na eka yako moja hapa tayari tumekupatia wewe. Sasa wewe hata usifikirie mambo ya kununua tena. Vile umesema, oh, tunakupatia. Sasa wewe what you do, wewe tu hype tu katika mtandao."
Bas.
Na mimi nikasema siwezi kudanganya followers wangu.
Kwa sababu hilo shamba It will not even It will not even appreciate.
Siwezi kudanganya. Nikasema, kaeni na shamba yenu. I have a plot there, 1 acre.
Security is an issue. But unakuta mtu mwingine, by the way, yeye habebwi na ndege, ni silent, amenyamaza, amewekelea kwa mfano hizo pesa akaenda akawekelea in another investment. Maybe with 12 or 15, 20% per year. Wewe ambao unajifanya mjanja, ushabebwa na ndege, uko na ploti. Of course, kama Mkristo watu hupenda tuende tujisifu, tuseme, "Oh, tumebarikiwa." Those are the things that we call blessings. But ukweli ni kwamba that is slavery. See, that is not a blessing.
It is slavery.
Blessing inakupea stress. Blessing haikui. Si ndio?
Kweli?
Mbona ulikataa wewe?
Hata sitaki kurudi huko. Sitaki kujiona huko tena.
Kwa sababu labda ya your exposure. Si ndio?
Yeah.
But how many people are exposed as you? Like you? Very few. So your question was whether I'm advising young people ambao wameanza ku-earn wasinunue. This is what I will advise. One, delay that decision ya kununua shamba.
Okay. Delay it.
Delay it.
You're not saying no, don't buy.
Yes.
But you're saying delay it.
Until you build assets that generates income.
Bas.
Yani Mshahara wako wewe umechukua mshahara wako umeenda ukachimbia chini kwa matope.
Are you together? Hold that. Hold that thought. Hii sitaki, lazima hiyo sindano ingie. Are we together, guys? Are we together? Delay. Delay until ujenge assets ambazo
they will generate income That shamba.
ya kununua hiyo Bas. Ehe.
Hivyo tu. You first delay it.
All right.
Because real wealth.
So you want us to buy the plots from income that comes from other assets.
Yes, kwa sababu
So if I'm employed right now, for example, na niko ka salary kangu kwa mwisho wa mwezi, kitu naniambia kwamba nitulie kwanza.
Tulia.
Nisikimbie kuchukua hata mkopo kununua hiyo ploti kule.
Acha.
Nitulie kwanza.
Tulia.
Hii salary yangu inatakana inipatie investment.
Good.
Na hiyo investment inatakana sasa ianze kuniletea income.
Good.
So hiyo income ifike level ambayo sasa hiyo income inaweza kununua hiyo plot.
Hiyo ndio sasa mpango. That is sasa hiyo ndio kuelewa what is wealth creation. Wealth creation is not just making income through a salary. That's not wealth creation. Wealth creation is acquiring asset or owning assets that generate income.
Not just owning assets, but assets that generate income.
That generates Income. Hizi zingine ni dead assets. Actually ni liability. Actually it's a liability. Hiyo yangu ninunua, it's a liability because it cost me money to maintain that house. And the simple definition of a liability, it is something that take money out of you. The simplest definition of a liability.
I have one, eh? Ukiongea hivyo unaniuma sana.
Na ni ukweli.
Unanidunga roho yangu kabisa. I have one that I bought some time ago. Na Mungu wangu akaniambia kwamba anza kujenga hapa. As we speak right now, I look at it like that and I just see my 7 million. Naona tu milioni zangu 7. Ndo hizi hapa. Sijawahi kuishi hapo. Sijawahi kukanyaga hapo.
Na labda hutawahi ishi.
Na isitoshe, niko na caretaker mwenye namlipa. And I pay this guy every month. Na, yani ni liability.
That is a liability and it's not an asset. Na niko na shida sana nikizungumzia mambo haya. I have people wananiambia, "Mwatha, nataka unifanyie ka budget, nataka kutengeneza flat." Of course wale ambao wanaongea kuhusu rentals, flats na kadhalika, inakaa ni kama ni kitu ya kusifiwa sana, uko na rentals hapo hapo.
Kweli.
But chukua kalamu, unajua numbers sometimes facts are very stubborn.
Nipe numbers, Mwatha, because sasa hapo kwa rentals pia.
Chukua numbers. Rentals in Kenya, rate average yake ya return, it is between 7 and 9% on average.
Returns.
Yes, return. Si ndio?
All right. Yes,
So, hata kama uko na property ya 20 million, ipatie 8 and 9%.
Percent. Yes.
But kile kitu watu wanachotaka kuona, Eti, oh, hata mambo yakiharibika, nina kamchanga hapa, nina kanyumba hapa. But I ask one thing. Kwa sababu watu huwa wananiambia hivyo. Kuna mambo watu hunielezea. Mwatha, wewe hukuwa hapo wakati wa corona. Tukipata shida. So, Mwatha, haujui kwamba there is a peace of mind that comes with being in your own house.
Yeah. Owning a home.
Owning a home.
Silipi rent.
Wewe niambie that peace of mind that comes with empty stomach. Niambie tu, that peace of mind that comes with
empty stomach. There is no peace.
Umeretire. Pesa zako zote ulijenga.
Yes.
Si ndio?
Yes.
No income.
Yes.
So unahitaji, una watoto, una nini. So unaangalia hivi roof, unasema, "Yeye, toa hiyo mabati mbili, watoto waende nayo shule. Toa hizo tiles, tuende nayo hospitali." Before you think putting up that house, think about income.
Okay.
An asset elsewhere that is generating income.
Income.
Kama ni hizi rentals, and I'm not saying rentals is a bad investment. It's a good investment. But kama hiyo ndio unategemea peke yake, you are losing out on optimized return. Kuna yule mtu amewekelea hapo 20 million, anapata 1 million every month. Wewe unapata yako, na umesumbuliwa na caretaker, umesumbuliwa na tenants, na kadhalika. Wewe 8 yako percent, na unajiambia you are okay with it. It's not okay.
8% of 20 million. That is per month or per year?
That is annually.
Per month.
That is annually. Kwa mwaka.
Annually. 8% of 20 million. How much is that?
Fanya hiyo.
Acha nifanye hiyo hesabu kabisa haraka haraka ndo niweze kujua kama this thing actually makes sense ama it doesn't. 20 million, si ndio? Right. Let's do that mathematics haraka haraka.
8% times, that is 1.6, right?
1.6 M.
1.6, yes, divide by, gawana, gawa mara 12.
1.6 million.
Si ndio? Hebu gawa.
Per year.
Per year.
1.6 million, and you've invested 20 million.
Yes.
How long will that take you to recover?
That is around 133,000 every month.
Every month.
Si ndio?
So that takes you like, for you to make a profit, uregeshe pesa yako na utengeneze profit, it takes you like how many years?
So kila mwaka, unajua ni 1.6, eh?
Eh.
So I will divide it by 20. Unajua pia mimi si ati ni wa hesabu sana, eh? Divide by 1.6 million.
Around less than 20 years, of course.
Around 12, si ndio?
To break even.
Around 12, yes.
12 years.
Yes.
To break even.
Yes.
Ah, hiyo hai make sense, bwana. Hauwezi niambia niekelee milioni 20 na ningoje miaka 12 ndo to break even.
So the question is, The question is, suppose someone who was a little more silent, si ndio?
That does not make sense. Yes.
Took the same 20 million Kenya shillings and invested differently.
Yes. Yes.
Si ndio?
Yes.
Hata tumpatie ile kidogo kabisa. Tumpatie 20%. Si ndio?
Mm-hmm.
That is 4.
4 million.
4 million, si ndio?
Per year.
Per year, si ndio? Alafu, huwezi compare the 1.6 na the 4 million.
Because in the next 5 years, atakuwa ame break even.
Not even that. This 4 million is 100% passive.
Yes.
It does not require you to be there, whether physically or otherwise.
There's no caretaker.
No caretaker.
There's no tenant coming in or going out.
Hakuna kuambiwa, sijui uling'oa nini, sijui ulifanya nini.
Stima imelost, sijui rekebisha.
Nobody even knows that you have it.
Okay.
Si ndio?
Yes.
But you have that investment over there. But kuna hii ingine inakusumbua usiku Na mchana.
na mchana.
So unakuta labda hapo unabakisha 1.2 ama a 1 million Kenya shillings.
All right.
Si ndio?
Yes.
Na kwa sababu sisi ni wale wale, of course, tuna ile tabia ya kuona matajiri, tunashinda na madeni, tunashinda kukopwa na kadhalika. So this is how I look at this as an investment. Once we talk about, if you really serious about investing in real estate, ama tuepuke stories za dead capital.
Yes. Yes.
Mathematics ni muhimu sana.
Okay.
Ujiulize, what is the return on investment?
Okay.
Kuna watu huwa wanasema wanataka kupotelea landlord ama landlady.
Yes.
Hataki kulipa Rent.
rent. Yes.
Unapotelea kulipa rent ya 20,000 per month.
Yes.
Unaenda una sink 5 million ili uambiwe uko kwako.
Your mathematics I add up?
Si calculator iko hapa. Niko nakufundisha hivi. Umepotelea rent ya 20,000 shillings per month.
It's true.
Si ndio?
Yes.
So how much is 20,000 times 12? You are talking about 240,000 Kenya shillings.
Per year.
Hiyo ndio unataka kupotelea.
Yes.
But umeenda ukasink 5 million Kenya shillings.
Yes.
Si ndio?
Ndio.
Suppose mwenzako achukue the 5 million Kenya shillings, apeleke papo hapo, apewe 20%.
Ndio.
Si ndio?
Yes.
So tuone, tuende hapo.
Atakuwa anatengeneza ngapi per year?
Yes, tuende hapo. The 5 million Kenya shillings, we multiply by 20%. Anatengeneza 1 million Kenya shillings, si ndio?
Per year.
Per year, si ndio? So 1 million si itakulipia hiyo rent
ambayo ni 240,000.
Ambao ni 240,000 na ubakishe almost 700, more than 700,000.
760,000.
So who is smarter?
Uko kwa nyumba pale unalipa rent bado, lakini uko na 760,000.
Yes. Na hii rent hautoi kwa mfuko.
Rent iko tu.
Rent iko, si ndio? Na hautoi kwa mfuko na uko na asset inakugeneratia income. Mwingine amechukua 5 million akaenda akasink kwa nyumba na hana any other income. All that we are talking about ni kwamba anatafuta huko rent, anakopa, anafanya nini?
Anataka kutoka kwa landlord.
Yeye amehepa nini?
Landlord.
Amepotea landlord na anajiambia kwamba that is a smart decision. It isn't.
And actually the person who's now getting 760,000 at the end of every month, in the next 5 to 6 years atakuwa na hiyo 5 million.
Is smarter. Every year. Alafu atajenga bila kurudi kwa mfuko. So some of these things, it is how smart, how do you want to delay this? Issue Yes, tulia.
Tulia.
Tulia. Kama uko nayo, yes, tulia.
Hey, pesa nayo kutulia ni ngumu.
Kama uko nayo, Wewe kama uko nayo, tulia hapo kwa landlord, lipa nini?
Pesa unajua inawasha watu. Mtu anawashwa tu. Rent.
Rent. Na hii rent usilipe kutoka kwa mfuko. That 5 million ikulipie rent bila kurudi kwa mfuko. Na within few years utakuwa una vitu viwili, uko na asset ambayo ina generate income, that income ikujenge nyumba. But if you rush that decision, you have taken your 5 million Kenya shillings, ukaenda ati wewe uko kwako. So tell me. So where is your income? Where is your income? Umepoteza because you have created something that, number one, especially kama ni residential, it does not generate any income. It is a liability.
It's true.
But because society is defining it as wealth, society inakupea
And an achievement, a huge achievement.
Nimefika.
Anaishi kwake.
Si ndio? But you can imagine over Christmas, umekaa hapo, kimeukomania, umefutwa kazi, hauna income. Ukikaa tu hapo kwa balcony, ukiangalia everybody else making money. Si ndio?
Na yule mtu wa 20 anaishi kwa 20,000 rent, anaenda holiday Mombasa.
Ala, si ako na pesa.
Ana pesa, ana liquid cash.
Yeah. But yake is silent, yours is loud. And real wealth is silent.
Wow. Real wealth ni silent.
Yes. Haipigi kelele.
Imetulia.
Imetulia. Wewe unatengeneza pesa zako.
Unaambiwa mashilingi ndio yana kelele, noti huwa imetulia.
Si, hizi manoti zimetulia.
Tell me about mortgage. A lot of young people also, hiyo pressure ya ku-own nyumba imewafikisha mahali kwamba mtu wacha niingie kwa hino nyumba na nianze kulipa mortgage.
The last time I checked, mortgage wasn't an English name. It is a Latin name. Meaning engagement with death.
Bwana, bwana, toka kwa hii studio bwana.
Nitatoka.
Get out of, utaua watu bwana.
After nimekwambia ukweli.
No, utaua watu na pressure.
Nitaenda after nimekwambia ukweli.
Don't do that.
Umeajiriwa leo, sio? Umeajiriwa leo.
Don't do that, Mwatha bwana.
Wacha basi nijaribu kuipaka mafuta kidogo. Let me just try to sugarcoat it.
Ai. Ai, ati engagement with death.
That is exactly what actually it is not designed to create wealth. It is designed, number one, for Yes, absolutely.
To kill you.
And it is designed for employees so that it can ushikwe hapo.
Ukufia hapo.
Ukufie hapo. Yani you were born and brought up to own a house. Ulizaliwa kuoni nyumba wewe. Mwakideu. Yani wewe ulizaliwa kuoni nyumba. You came to world. Ulikuja duniani kuoni nyumba.
Okay, so yes.
imagine You are 70 years. Yenye tunaambiwa maisha ya binadamu ikuwe 70, eh?
Yes.
Then umechukua 35 years Kulipa nyumba. Meaning half of your life unalipa nyumba nayo, half of your life. Eh? Yaani ulizaliwa kuown nyumba wewe?
Ah, lakini Mwatha unaua bwana.
Ah, ni ukweli.
Unafanya vibaya bwana. I don't like this show bana. I don't like this show bana. Hapana bwana.
Neither do I like the truth, but it is what it is.
Lakini unaisema vibaya sana bwana.
It is what it is, unfortunately.
Lakini unaisema vibaya sana bwana. Ati half of your life.
Eh.
Which is very true. By the way, mortgages zinapewaga hizo miaka.
Si ndio?
Ma 35 years na manini hizo. Hizo ndo miaka zake hizo.
Hizo. Na those are the years that you remain in employment. Na hiyo nyumba si yako. It belongs to a financial institution yenye ilikukopesha hiyo pesa.
True.
Si ndio?
Yes.
Jaribu kushindwa kulipa hata kama umefikisha the 30th year. Hiyo nyumba utaiown after umelipa kila kitu. So why would you commit all your life to own a house? Why would you do that?
Instead, what should you do? Unakwenda pale kwa special funds.
In the same way, let's assume you are using monthly installment. Now for me, I will not even take a loan niende nikajenge nayo nyumba. That one I will not do that.
Okay.
Si ndio?
You will not even take a loan kujenga nyumba.
Kujenga nyumba.
Okay.
Especially nyumba ya kuishi. Because umechukua kitu hapa kinazaa.
Ndio.
Because one thing is guaranteed. Interest is guaranteed. Lazima ulipe ya the mortgage. But on the other end, the house is also guaranteed that it not generate any income. Ni kama mkulima achukue mbegu apande, akijua amenunua hiyo mbegu kabisa kabisa na anajua hiyo mbegu haitamea.
Na anachukua anyway.
Na anachukua anyway just because kila mtu analima. Hata unachukua unalima, unaweka mbolea, unaweka maji, Haitatoka ama haitazaa chochote.
ukijua kwamba haitatoka.
Unapanda mbegu moja hivi, inazaa mbegu moja. Yet na umeigojea for 35 years. I will not do that myself.
Well, I will not do that also. Why would I do that?
But if people do, it's one of the most popular products uko nayo. The reason why it is there ni kwa sababu watu wanaipenda.
And sasa ndugu yangu Mwatha Njoroge,
But people want to see the what I told you, the peace of mind in my own house.
Na hiyo kitu ya blueprint. Hiyo blueprint.
Own nyumba. Unafikiri wewe, ngojea venye utaambiwa hapa niliongea vibaya. Mwanaume, I saw people saying mwanaume ni kuwa na nyumba ushago.
Now the issue here, Mwatha, and I'm sure wewe unasoma newspaper every day and na unaona hizi story every day. The number of Kenyans being auctioned today, I have never seen in my whole life. In my entire life, I've never. It's a big issue. The government is actually discussing this issue. As in, yani serikali kwa mara ya kwanza, the number of Kenyans being auctioned on a daily, the cars being auctioned, the businesses, houses and stuff.
Kumbuka pia tuko na shida kudefine, kwa mfano, gari yako ya matumizi yako ya kibinafsi. We still have a problem. Kuna especially one, some of the comments that I normally get, "Mwatha, 21st century unasema gari ni liability." Of course it is a liability if it is taking money out of you. But because tunanunua kwa sababu nataka nifanane na wewe, especially young people. Unajua kwa sababu tunataka kufuata sana maisha ya celebs.
Celebrity.
Celebrity.
And social media, of course.
So that influence.
Uchukue video ukiwa ndani ya gari.
Si ndio?
Yes.
Now, one thing I was saying the other day, I was describing somebody else's house. Nilikuwa nasema it is ni vizuri sana akituonyesha hii nyumba, akituonyesha hii gari, but the problem with social media is utaona the result, Mwatha is now in this house. But nothing will show you what Mwatha has been doing na uko nje. The deals that Mwakideu unafanya, the organization that are behind what you are doing, all that people see, Mwakideu ako na Mimi kwa sababu si nakimbia loan ili nifanane na wewe.
Ako na gari.
Kamshahara kale kangu kadogo, it is only two installments. Ya tatu gari ishaenda. Yangu ya gari ishafanya nini?
Ishaenda.
That is where I started. Mimi nimewahi simamishwa Thika Road.
Really?
Kwa barabara.
Really?
Nikiwa na Prado na nikiwa na driver.
Really?
Yes. Niko na Prado na niko na driver, tukaambiwa, "Boss, hiyo gari weka pale kando." Na ikaenda.
Really?
Wote tukapanda matatu.
What?
Because I thought kukuwa na Prado, kukuwa na driver, hiyo ndio Huo ndio utajiri.
Utajiri.
But I had not thought hii gari hailetei chochote. I thought Ni mzigo, ni pressure.
Ni mzigo tu.
Na Kuna hesabu watu hawafanyi.
Unaniongelea vibaya, Mwatha.
Sahii ukienda kukopa gari, unaangalianga one of the basic question watu wanauliza ama wanaangalia, what is the monthly installment? Unaona, 40 ama 30, unajiambia, out of mshahara yangu nita afford 20,000. But haujafanya hesabu ya insurance. Hujafanya hesabu ya service, ya mafuta, ya whatever.
Wear and tear.
Hizo ni za tutakumaliza, my friend. Wewe ulifanya ya monthly installment, na that is installment you pay to the banker or wherever you borrow that money from. Na hiyo ni guarantee, lazima ulipe.
Iende.
But hii ingine, kwa nini watu wasichotwe na hukufanya hiyo hesabu? We ulifanya hesabu ya 30, but hapa kwa ground ni tofauti. Kwa ground ni 60.
Wow. Now we have to have a solution, jamani. No, I want you to talk to someone right now mwenye amenyongwa na deni.
Deni.
Because Kenyans wamenyongwa na deni. When you see the number of people being auctioned, unajua Kenyans deni inawaumiza. How do you come out?
Number one, ni muhimu sana kujua debt is a tool.
Is a tool.
Tool. Ni kifaa. Kwa mfano, ukiwa kwa kitchen unaweza kuwa na kisu. Kisu kinaweza uchonge nazo viazi, ama kisu chenyewe kinaweza kikakukata. Sio?
Yes.
So if you understand debt, you'll be safe.
Ndio.
And this is the simplest way of understanding debt. Do you know why banks are this successful? Because they use 100% debt. Ile pesa wewe ukipeleka sahi, uchukue pesa uipeleke kwa banki yako, immediately that is a debt to that bank. Ni deni. Kwao ni Ni deni.
Ni deni, yes. Umewapatia.
Umewapatia, ni deni. But their deni is an asset because it generates income. Umewapelekea 1 million, wakaita ni deni, hii ni deni ya Alex na tutamlipa. But Kamau ama Mwatha anakuja anaikopa kesho at 20%. Sindio?
Yes.
So the 1 million inawapatia 200,000. By the time unakuja kuchukua 1 million, wako na mia zao ngapi?
Mbili.
Mbili.
Yes.
But wewe ukichukua deni, umechukua deni ukaenda ukanunua gari, hiyo gari immediately imeanza kulose value.
Ikitoka tu hivi katika ninio pale.
Imeanza kulose value.
Value, yes.
It is not generating anything.
It is losing.
It is losing value.
And it's Taking away from you.
So there are two types of debts. There is productive debt, there is consumer debt. I think it is last year something in one of online platforms za kukopa, Kenyans had borrowed more than 600 billion Kenya shillings kwa simu. 600.
It's true.
Almost Unaijua, eh?
Naijua hiyo. Naijua.
So hakuna mtu anachukua hizo online nini kununua ploti ama kufanya biashara ya maana nayo. Tunataka ka lifestyle fulani, that's why tunafanya hiyo biashara ya kukopa kiasi hicho.
Kumanage maisha, lifestyle, kumanage lifestyle.
That is 100% consumer loan. That is where we are getting it wrong. Because ukichukua debt saa hii, unaangalia ina kucost maybe 18% per year. Umeenda umeitumia mahali, production yake inakupatia 30% per year. Ukifanya hesabu unaona umebakisha more than 12%, right?
Yes.
That is productive debt. Sindio? Na hakuna siku nani atakuchota if you are producing. Ulikuwa na moja, uko na tatu, uko na tano, uko na, I mean, that is productive debt is always good. But kama tumechukua deni tu because of consumption, umetaka ununue nguo designer, nunue, yani anything that is not generating income. Na hapo, by the way, in as much as tunaweza penda kuwahurumia ama tujihurumie, that is the biggest mistake we are making. Tuko kwa debt na imetushika kwa koo. But if we understand debt is a tool, that umeelewa kwamba when you talk about consumer debt, it is a no go zone.
Okay. Toka huko kabisa.
Toka. Unataka, okay, unataka kufanana na nani? And one of the mistakes, illusion we are living in, every time you see people, the same way ukiwa kwa barabara unaona there is always someone ahead of you. Even in the world of money, there is someone you imagine is doing better than you.
And it will always be like that.
Lakini ungejua ukweli, hiyo gari unaliona hapo mbele yako ni la deni, hiyo nyumba amejenga ni mortgage, hiyo nguo na hiyo TV yako nayo ni lipa mdogo mdogo.
Ya deni.
Unaona vitu kama hivyo, vitu ambavyo havikusaidii, vinakupea pressure utoshane na yule. I wish ungekaa tu wewe bila validation, without seeking any validation.
So how do you come out of that? Hiyo deni unatoka, wale watu ambao wamechukua maconsumer na kadhalika and now they want to be auctioned, watu wako chini kabisa. How do you come out of that?
Number one, you stop taking more loans. And then there are so many formulas za kulipa madeni. Unaweza ona kwamba kuna wale ambao wanapenda kuanzia na zile deni ndogo tukielekea kwa zile deni Kubwa.
kubwa.
Wengine wanaifanya kama iwe you even sometimes reward yourself after umelipa hata kama ni kadeni ya thao, to make it motivational or rather to give you some strength to go on.
Yes, to move to the next one.
To move to the next one. The worst thing is, number one, ni kukopa zaidi ndio ulipe hii ambayo uko nayo. The other thing it is to say, kusema kwamba okay, nimewahi kujikuta hapo, by the way, kwa sababu ni ukweli. The worst thing, na unajua watu hawaelewi, ukiwa kwa deni, pressure ya yule mtu anakuitisha deni, unajua yeye hataki kujua zile shida unapitia ama unapitia mambo yapi. Sometimes it's always good to be bold enough if you can sit with someone down na umwelezee, "Alex, niko na deni yako 2,000, but niko na hii na hii na hii na hii, na this is the best way naweza ona naweza lipa, hata kama ni shilingi 10, shilingi 20, tukuwe na njia Ya kulipa pole pole."
Lipana.
But the moment tumeanza kuipotelea, kutafuta loan zingine zaidi ndio nikuje, unachimba ama unajichimbia kaburi zaidi. So and I have seen so many people wakiingia kwa depression kwa sababu ya mambo kama yale. Unasikia alikuwa na deni kidogo.
So Usikope kwa ajili ya kulipa hiyo deni yako.
Usikope kwa sababu ya kulipa deni yako.
Because a lot of people do that. Huyu mwingine ana pressure mingi, unasema, "Ah, acha nikope nimpatie."
Hivyo unaingia kwa shimo zaidi, kwa sababu mwenye anakukopesha, especially if it is an institution. Kumbuka, if there is one thing that especially financial institutions and they do and do smartly, kabla wakupatie pesa wanakuanga wamefanya hesabu zao, huyu unless afe, hii pesa lazima tuipate. Hii lazima wamejipanga mwanzo. But wewe unachukua pesa ndio unaanza kufikiria, "Oh, sasa niko na 1 million, nifanye nini?" Unaenda kufikiria what to do with the borrowed money. You're not even supposed to take debt, number one, if you do not know unaenda kufanyia nini na kama Haujazifanyia hesabu na venye zitarudi.
Hiyo pesa. Zitarudi.
And that is how, including me, that is one of the biggest mistake I made, because I wanted to look big, I wanted to look successful like any other person. So niko na pesa, na ukiwa na pesa mfukoni, ai Alex, hey, lazima tuishi maisha.
Lazima.
Especially wale huwa wanasema, one, we live once. How do they put it?
YOLO, you only live once.
Good. You know?
Yes, YOLO.
But I'm not a believer of that. We live daily, we die once.
Yeah. We live daily, There's no YOLO.
We die once. Hakuna.
At you only live once.
Hakuna.
We live daily, we die once.
Kesho Mimi huwa nashangaa juu ulisema hivyo, kesho ukiamka ujikute uko kwa deni na ulikuwa uishi once. So unaanzanga aje hiyo safari ya The next day?
Ya deni?
How do you even start?
Sasa deni mzuri itoke wapi? Kwa benki, kwa sacco ama kwa digital mobiles? Deni mzuri, deni bora zaidi, if you were to advise someone, where should somebody take their loan from?
From wherever you are sourcing your loan from, one of the basic things ni kuangalia cost Cost ya loan yako.
Ya loan yako.
Number one, siko so sure whether mobile loans fall anywhere near that category. They are very expensive. Zinakaa shilingi 2, shilingi 5, but kwa mwaka unakuta ni 300, 200%.
Okay, mobile loans are extremely expensive.
Very.
If you can avoid those ones, avoid at all costs.
Actually, that should be a rule of thumb. And the good thing is, or the worst thing is, they are purposely or designed, okay, because of your ignorance. They thrive because of your ignorance. Otherwise, they will never ever thrive.
All right.
There's someone who said, kitambo, I think it is Henry Ford who said, the day people would realize how banking system works, there will be a revolution. Kwa sababu hakuna siku nitakukopesha 300% na bado unaendelea kusema haki yetu, na kuna mahali unalipa 300% Na kuna mahali mtu mwingine anakopa pesa na analipa 8% or 3% or whatever it is. So the first thing I would do, I'll consider whether SACCO or whatever, I'll consider cost of this capital. Si ndio?
Ndio.
So nikifanya cost of capital, whether it is a bank or whatever, and it is expected, although it does not necessarily happen, it is expected even before you borrow, you know exactly what you want to do with that money. Because it is not your money. And the mistake we do, it is to treat loan or debt as our money. It isn't. So after you have considered the debt of, rather the cost of debt, umeenda naye, make sure katika your business projection ama plan yako, you have created a room like miezi 3, miezi 4 hivi, hata kama ile biashara ulienda kufanya haijarudisha, you can pay comfortably. Tumeelewana?
Nakuelewa.
Hivyo that is the best way of getting off with the debts and managing debts.
Wow. Wow, Mwatha Njoroge, this was a good one, to be very honest. I think you need to come back here more often.
Again and again.
Yani ukuje again and again. I think we have a lot of subjects we need to touch on here and there. Tuko tu na mambo mengi, lazima tujiokoe na tujikomboe.
Kabisa.
Na lazima tuambiane ukweli. Na reality tu ndio itakayotusaidia. Hakuna njia nyingine. And I like the way you say it with conviction and you say it the way it is. Hakuna kupaka mafuta.
Hakuna.
Wala hakuna. Inauma sana lakini ndio hiyo.
It is what it is.
It is what it is. That's Mwatha Njoroge.
Thank you so much.
Watu wanaweza kufollow wapi katika mtandao wa Instagram?
Ukitaka kufuata Mwatha Njoroge, by the way, Mwatha Njoroge is my name.
Is your what?
Mwatha Njoroge is my name. Siku hizi watu wanachapisha kwa majina. I'm a student, PhD Leadership and Governance. At the same time, I'm a financial consultant full time. You can reach me over in any social media platform, whether in TikTok, Facebook, Instagram, nini ingine imekuja, whatever. As long as iko hapo, Mwatha Njoroge is there. So for me, the most important thing that I am doing right now, it is to bridge that financial literacy gap. Because the issue that we have is not about money. It is about what do you need to do with what You have.
Money.
So, and that is purely what I am doing and the bridge that I'm doing every day and night. Hiyo ndio kazi yangu.
Thank you so much, Mwatha Njoroge. We'll have to invite you again, probably even next week. Ukuje pia pale utupatie. There's a lot of things we have to talk about. And follow Mwatha Njoroge katika mitandao yote ya kijamii. Utampata pale Mwatha Njoroge. It's as simple as that.
Yes, Mwatha Njoroge. I'm a Daring Achievers Network.
Daring?
Achievers Network.
That's what's up. Thank you so much for watching. This is AMTV. Please spread the word, share widely, like and comment and subscribe. Tena kwa mpigo zaidi. I'm your chairman, Alex Mwakideu. See you on the next one. Asante sana Mwatha Njoroge bwana.
Thank you so much.
Thank you, my brother.
Asante sana.
Asante.